现在要着重于引进中国的先进技术和制造业，为坦桑尼亚国家的工业化、本地化，是吧？以及坦桑尼亚国家的旅游外汇收入和财政收入贡献我们公司的力量。
Anasema hivi, wao ni wawekezaji ambao wamekuja kuwekeza hapa Tanzania kupitia fursa ambazo zimetangazwa na ambazo zinapatikana hapa Tanzania. Kikubwa ni nini hasa? Ni kusikiliza ule usemi ambao tunapenda kuutumia sana wa Tanzania ambao unaitwa kwa pamoja tunajenga taifa letu.
我们现在是第一家，入驻中坦工业园区的第一家企业。
Anasema hivi, huu mradi ni sehemu ya Sinotan ambayo yenyewe ni kampuni ya nne katika huu mradi wa Sinotan Industrial Park, ambapo tumejiandaa mpaka mwakani, mwaka kesho tuwe tumeshaanza kabisa kuzalisha magari Tanzania hapa, ambayo itakuwa Kibaha, mitaa ya Kwala.
Na labda Tanzania sasa itanufaikaje kupitia kufunguliwa kwa magari ambayo ndio mradi wa nne kutengenezwa au kuundwa katika hiyo Sino Industry?
他就问一下，你怎么安排就是国家怎么工业？
我们这个房车旅游这个项目，我们是公司从2020年就开始规划，今年因为在那个世博会上，我们就跟国家的工贸投资部和工业园签订了协议，在中坦工业园是吧，投资建设房车制造和房车旅游项目。
Anasema hivi, katika mwaka 2022 huu ameshaweka mkataba ambapo waziri wa uwekezaji wameshakubaliana ambao mradi huu uanze mapema mwakani, kwa sababu wameshaanza utaratibu wa ujenzi na utakuwa na mchango mkubwa sana katika Tanzania hii, kwa sababu utaleta fursa ya ajira na maendeleo makubwa sana katika nchi.
Na labda kueleza labda kazi yake hayo magari ni nini hasa kwa hapa Tanzania, na pengine umuhimu wao kutengenezwa hapa, unaweza kusema magari haya pengine kwa kutokana na umuhimu wake ambao serikali au watu wengine wanakuwa wanaagiza magari haya.
他问一下，你们生产的那些车子以后，就是谁能用？你们谁能用是当？
这个房车我们是主要面对的坦桑尼亚当地的市场和周边国家的市场。
Anasema hivi, katika huu mradi ambao umeanzishwa ni magari ya luxury kwa ajili ya traveling. Kwa ajili gani hasa? Kwa mfano kuna mradi huu wa Royal Tour ambao umeanzishwa na Mama Samia, utakuwa ni matumizi useful sana kwa sababu magari mengi ni ya kitalii na visiting na kadhalika.
Kwa maana hiyo sasa ujio wa magari huu kwamba ni una lengo la kuunga mkono jitihada ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kutangaza utalii kupitia kampuni yake ya Royal Tour au
他就说，所以你们的这个项目目的是配合那个萨米亚总统，是不是？
对，我们要推动妈妈萨米亚总统规划的皇家旅游计划。我们公司的合作伙伴有在中国有2万个家庭会员，全球有1500万个家庭会员共享家庭会员，会带动他们到坦桑尼亚来旅游，为坦桑尼亚的旅游，房车旅游，以及为坦桑尼亚当地的宾馆给他提供他们这些宾馆，给他们当地的宾馆提供他们更多的业务和生意，为坦桑尼亚国家的旅游做贡献。
Anasema hivi, anaunga mkono mradi wa Royal Tour ambao umeanzishwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa wao China Wameunga mkono na mwitikio mkubwa sana. Kuna sehemu kubwa sana ya China ambayo imesikia mradi huu na wako wengi sana wa China wanajipanga kwa ajili ya kuvisit Tanzania makundi kwa makundi. Kwa hiyo hiyo fursa ambapo atakapokuwa ameshazalisha magari mengi zaidi, kutakuwa kuna fursa kubwa sana kusogeza karibu kabisa utalii wa ndani.
Rasmi aweze.
Kiwanda chenu labda tayari
Makofi tafadhali kwa ajili yake.
Kimeshaanza kujengwa.
kimeshaanza kujengwa.
Makofi hayajatosha.
Nitaka nicheze kwenye uzalishaji kwamba labda mnatarajia kuwa mnazalisha magari mangapi kwa siku au kwa wiki au kwa nini?
所以你们这个项目的话，明年如果开始，比如说一个月能生产多少个车？
嗯，我们一个月预计生产3部车子，3部到5部，甚至更多，
Anasema hivi kwa huu mradi mpaka mwakani ambapo utakuwa tayari umeshaanzishwa, kwa mwezi anaweza kutengeneza magari matatu mpaka matano.
哦，我们是，哦不是，我们是年产300台，一个月大概在10台左右，年产计划年产300台房车计划，
Anasema hivi wao amekosea hapo kwenye, nimekosea ni 300.
啊
Wana uwezo wa kuzalisha 300 amba magari kama moja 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 moja
Kwa mwezi.
啊啊，
300 kwa mwezi. 一个月嘛，300
一个不是一年年产，一年300台，一年年产300台，
sio kwa
Lili
啊，
mwaka mmoja.
Lili, labda magari haya sasa nataka umwambie aeleze kwa urefu kidogo kwamba ujio wa magari haya sasa unadhani unaenda kutengeneza fursa gani ya utalii au ushawishi gani au uvutio gani wa kiutalii tofauti na magari yaliokuwa yapo sasa hivi ili katika kuunga mkono jitihada za Mama Samia Suluhu katika kuchochea utalii? Magari haya yana kitu gani kipya kuliko ya sasa hivi ambao wanasema wataita Wachina, wataita nani, yatavutia vipi ili kuunga mkono jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan?
刚才我问你们，你们生产那个那些车，跟现在我们坦桑尼亚在生产那些车，到底有什么区别？
嗯，
你们的车有什么特别？
他刚才说什么？
是这样子，比如说我们现在的车子，现在在车子坦桑尼亚，给你们生产那些车有什么区别？
啊。
还有你们的车子有什么特别？
哦，我们的车子主要就是说，它里面有各种各样的生活设施，有洗澡间、卫生间，还有它的娱乐系统，有各种各样的生活设施，有包括有厨房，我们可以在室外进行这个吃饭，一边旅游一边生活，一边休闲，就给大家带来了一种新的旅游体验，崭新的一种旅游体验，是吧？
Tofauti ipo kubwa sana. Naomba ni kwa sababu haya magari ya sasa hivi ni comfortable kwa kuishi na kutembea. Kwa mfano, naomba niwaoneshe kama unavyoona hapa, kama mnavyoona hapa, hii gari iko imejitosheleza mkiwa ndani. Humu ndani kuna toilets, kuna yani ina support life. Yani ndani unaweza kuweka jiko, unaweza kuweka kila kitu katika huu mfumo ambao wameutengeneza. Ni magari ambayo comfortable kwa kusafiri na kuishi pia.